Yeah. Kutoka Ughaibuni Plus. Kutoka Ughaibuni Plus. Kutoka Ughaibuni Plus. Mbele kwa mbele tunasonga kutoka ughaibuni, anga zetu. Kutoka Ughaibuni Plus. Kutoka Ughaibuni Plus.
Kutoka Ughaibuni Plus.
Oya, ielezee safari yako mwanangu.
Safari ilikuwa baada ya kuuza kiwanja nikapata kama milioni 1, sababu hiyo milioni 4 nikaziweka pembeni, sikutaka hata kuzigusa. Nakumbuka nilikuwa na milioni 1. Sasa mwenzangu yule alikuwa hana kitu kwa kipindi kile. Nikamwambia sasa sikiliza, tuanze kwanza mchakato wa passport. Sawa. Alafu itakapopatikana passport tutajua mbele tunafanyaje.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi saluni sehemu moja.
Pande zipi hizo?
Tabata Segerea pale. Sanene.
Ah, mwanangu kumbe wa Sanene.
Ya, mimi Sanene bwana.
Medi Kambewe. Yule jamaa wa saluni pale wanapokopesha kopesha pale unapajua upajui Sanene pale pale kwa bibi. Ah, Sanene ni huku nyuma.
Kwa bibi ni kwa mbele yake pale ndio sasa.
Alright. Leze twende mwanangu.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikamwambia sasa kwa nafanya kazi, nikamwambia sikiliza mwanangu, wewe kwa siku unanipa mimi 10,000. Nikamwambia mwanangu, sababu kujipanga na safari na kila kitu. Ile milioni 1 usihesabie. Yaani wewe kama wewe kudefense sawa. Basi jamaa kananiachia 10,000 kila siku, mimi nikawa namwekea hela yake. Tukaanza mchakato wa pasi.
Yaani mwanao alikuamini sana yani.
Sababu tumekuwa ni makuzi pamoja. Kwa hiyo nyumba yetu na nyumba yao zinaangaliana hivi. Tulikuwa kama ndugu yani.
Okay.
Ya, tunaaminiana sana. Kwa hiyo sasa from there then tukaanza mchakato wa passport. Tukaenda mpaka katika sehemu ya kupata wanapaita wapi? Posta mpya pale. Tulienda pale uhamiaji. Kwenda mpaka pale tukakutana na polisi mle, tukamuelezea, akasema sikilizeni madogo. Hapa passport sasa hivi hamwezi kupata. Nikamwambia kwa sababu gani? Baada ya miezi 3 ndio mtakuja kupata. Kwa hiyo hata kama mkiapply today mpaka baada ya miezi 3 ndio mtakuja kupata passport. Kutokana kuna wanajeshi kama 3,000 hivi hawana passport, kwa hiyo wanatakiwa wazipate kwanza wao afu ndo mje nyinyi. Tukaangalia na usoni mimi na mwanangu, nikamwambia umeona kazi miezi 3. Ile milioni 1 niloweka sitaisha ile.
Mkajiuliza kwanza bwana hapa tutatusua mwanangu.
Sio kweli itakuwa tena so safari tena hii. Umeona bwana. Nikapiga mahesabu nikamwambia sikiliza, sisi wanaume au sio? Tuondoke bila passport, tutajua mbele huko huko. Kweli tukashikana akili pale, safari imeanza. Tukaenda kukata tiketi Ubungo pale terminal. Sijui 25,000, 25,000, sijui 30,000 kutoka pale mpaka Iringa sijui, sikumbuki tulikata bei gani. Tulivyokata tiketi asubuhi yake safari ikaanza. Tumeenda mpaka Tunduma. Sababu tulivyofika pale Iringa Mbeya sikumbuki, kuna gari tukachukua tena pale tukalipia tena ikatupeleka mpaka Tunduma. Tunduma pale tukakutana na mshikaji anaitwa Bigi Black hivi, mbavu fulani hivi. Akatupokea jamaa tumjui, sema alivyotuona akatuchangamkia, ni unajua
Akaona nyinyi fresh na mnajipanga mna hela na mnaondoka zenu yani.
yule ana experience ya pale ndio michezo yake, akiona mtu hapo kama atakwenda South ya basi akatudaka pale. Basi jamaa akatupokea, vipi madogo, shwari shwari, mbona kama mnaenda South? Kaambia ya ndio tunapoelekea. Nauli mnazo? Ya tunazo. Pasipoti? Tukakaa na mwanangu. Pasipoti hatuna. Kwa mtafakari wadogo zangu, itabidi hapa mtafute temporary. La sivyo hapo mtu kwa mfiki. Nikamwambia poa. Ila kuna dogo sababu niwaunganishe naye sababu yeye ndio michezo yake. Poa. Akampigia simu dogo akafika pale, tukatafutia kwanza kihoteli cha 10,000 10,000 pale. Kwa
Yaani mwana anawahost fresh anajua nyinyi mna kibunda, atawapiga tu.
hakuwa na tamaa sana sisi na hela, sema alikuwa kama katuelewa fulani hivi, washikaji, sio kishikaji. Basi tukatafutia kihoteli pale kimchongo, kigesti sijui.
Kutoka Ughaibuni Plus.
Hapa yenyewe kupata yenyewe kutoka mtu laki laki. Laki laki temporary vikaratasi vidogo laki laki. Mbona kama tuchukulia kama sisi tuna hela sana. Tukaungana mwanangu, nikaona kama mtaki basi, si unajua mshikaji fulani hivi, makuzi mengi.
Mm.
Kama mtaki basi bwana mtabaki hapa.
Mm.
Na mimi sina na kibunda kama milioni 1.
Mm.
Kwa poa, tutakupa 60,000 60. Ah, poa, leteni sasa hivi nafanya nini mchongo nini? Kesho tu mnapata.
Mm.
Poa, sisi tukampa jamaa laki na 20. Jamaa kapotea. Siku ya kwanza tumekaa, siku ya pili tumekaa, tukipiga simu ashiki yani.
No.
Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano,
Mko hapo hapo Tunduma pale.
tupo Tunduma tumechukua kama kihoteli, sisi tunalipa guest tu.
Na
Hela naisha, si unajua?
eh.
Sasa tumtafute Bigi. Bigi, mbona mwanao anasumbua yule? Anasumbua. Ah, msikonde labda katesi zinatoka daa mpaka kufika hapa kidogo process.
Mm.
Poa, sina familia. Wiki imekata.
Ewa.
Wiki tunatafuta wiki na siku 3. Wiki na siku 4, kaona this is too much. Poa, wiki 2 imekata. Ah, Bigi tukaanza kumkaba Bigi. Kaambia Bigi, unajua wewe tujui alafu sisi tumetokea daa. Tukuanzishia wewe alafu tutakubali. Ah, kidogo hebu tumtafute kwanza. Tukamtafuta siku ya kwanza tukamkosa. Siku ya pili akapigiwa simu Bigi, Bigi, udogo mnatafuta yupo hapa maskani sasa hivi anapigisha watu story yani.
Mm.
Watoto wanamsikiliza yeye. Bigi akaja akatutoa sikiza. Yeye akaogopa kwenda pale.
Mm. Kwa sababu mshikaji.
Nini ndani pale mkamalize na kila kitu.
Mm.
Ah, maana nilikuwa nisha panic, sielewi.
Mm.
Ah, itabidi kamchukua mwanangu tukaenda mpaka pale. Tukamkuta kweli dogo kakaa chini, afu watu wazima wamemzunguka kama wanamsikiliza.
Wanamzungumza.
Mimi kufika pale sijamuuliza mbele, vipi?
Mm.
Temporary iko wapi? Sababu nilikuwa nisha panic sana.
Mm.
Temporary bora chukulia poa. Kali kamnyanyua, kakupelekea kwanza cha mdomo. Ah. Unajua watu wakawahi, wewe vipi? Kitu gani wewe mbona kupiga mwenzako nini?
Eh.
Dogo kweli kanyuti alikuwa shakubali. Ah, shapanic tayari. Si unajua?
Eh.
Kabla siku huu tumempa 60,000 60 hapa atafute temporary. Na kidogo na mwana Bigi naye anakuja. Hoya, kweli bwana, wamempa hela 60,000 60 mpaka sasa hivi hajapata temporary. Huyo dogo anazingua hela kala.
Mm.
Ah, mimi ugomvi pale pale niliposikia vile Bigi naye akaniongezea nguvu.
Mm.
Kwa jamaa kweli nikawapush papa kama kidogo, kapelekea dogo na kainama. Ah, duki.
Oya, mwanangu ulichezaga boxer nini?
Ah, sija kwa Uswahili mtandani.
Kutoka Ughaibuni Plus.
Dogo yule akaitwa akakimbia, hapa mnaogopa, hapa mnaogopa, hapa mnaogopa, hapa msirushe ngumi tena. Shatoka, shatoka, tunafanya mchongo madogo, mnapata temporary, mnanicheka siku leo leo. Poa poa, tukae kwa nje ya mlango. Sijui kama saa nzima. Wakatoka pale, tupende majina yenu. Tukaandika majina pale. Kweli Mungu sasa katasi zikatoka siku hiyo.
Mm.
Nikaanza safari kutoka pale mpaka Zimbabwe.
Mm.
Tukatafutiwa ndinga pale, tukalipata, tukalipa.
Sasa mwanangu, hapa nikuulize. Hiyo ilikuwa mwaka gani kwanza?
Hii 2015 2016, yaani 15 kuelekea 16.
15, 16 hamjakuwa tena washikaji ambao mlijifunza kutoka kwao yani kuhusu safari mpaka jamaa wameweka wiki 2 Tunduma mshikaji wao.
Ah, unajua tulikuwa hatuna experience hiyo ya safari, ndio ilikuwa the first time. Unajua mjinga saa kwenda.
Okay, na mlisafiri nyinyi wenyewe bila kuwa na mwenyeji au sio?
Ah, sisi wenyewe hata tunapokwenda tupajue.
Haya ndio maana basi. Tuendelee.
Umeona bwana? Kweli tukachukua pale ndinga mpaka Tunduru. Wapi pale kuna boda moja ya Zimbabwe
Tunduma,
Chirundu.
jina baya sana hicho Chirundu.
Chirundu.
Mm.
Fika paka pale. Ah, sasa kumbe hela imeshakata, tumebaki na dola 40 tu.
Je, mlikuwa mjui hayo yote?
Ah, tukatujue. Sababu pale katika kuchechichichi dola Zambia wakatudhulumu dhulumu pale. Unajua tena kuchechichi hela.
Mm.
Tukaja kujikuta tuna dola 40 tu mfukoni. Hapo pale Chirundu tulipowapa zile karatasi zetu wakasiangalia, wakatuangalia usoni. Ah, je hapa mpiti mpaka hela.
Mm. Ah?
Basi hivyo hapa yeye na conductor aliyetuchukua paka mwenyewe madogo kama mahela hapa jikamueni, la sivyo basi ninawaacha. Time.
Mm.
Ah, nikajisearch na mdogo wangu nina randa na dola 40 tu.
Ya mwisho hiyo.
Tuwape. Ah, tutafanyaje? Hatuna hela ya kula ujue njiani. Na vitu wape, wakatugongea, safari imeenda.
Mm.
Tumefika sasa pale Harare katika ile kituo chao cha mabasi.
Mm.
Mimi sijui kama ndo Harare pale. Najua tu safari hapa tumepumzika kwa muda afu safari inaendelea.
Safari inaendelea.
Ah, na watu wanashuka. Vipi labda wameenda kuna misoso narudi. Masaa mawili tupo ndani.
Wala mkala kobisi kwenye gari yani. Hamjui chochote.
Tumetulia hatujui kinachoendelea. Sasa na bongo tukamsikia na wewe vipi vipi madogo vipi? Ah, shwari. Wewe ndio umefika hapa. Tunamuuliza wewe hapa ndo wapi? Ndo Harare bwana.
Muona bwana. Sasa kibongo bongo ndio ukisikia zile story ambazo ukifika Harare unaona magorofa ya South Africa yale pale.
Eh, eh.
Sasa nimesimama kama hivi, labda mimi tu. Naangalia magorofa mbona siyaoni? Naona misitu tu mbele. Nikaona hapo tumeyakanyaga. Wakaja ile mablaza.
Hebu kwanza wewe hiyo story ukifika Harare unaona magorofa ya South Africa pale, nani alikwambia?
Story za mitaani, si unajua bwana kupeana hofu za safari. Ndio zinapokuwa hizo story.
Yeah.
Basi bwana kufika pale unakuta kuna sababu kuna Watanzania ambao wanafanya kazi pale.
Mm.
Kwa hiyo pale wakaanza bwana, sikilizeni hapa kutoka hapa mpaka South hapa utabidi muwe na randi 600 600.
Mm.
Sisi tukiangalia mfukoni hatuna kitu. Kwa hiyo wanasema hamna hata ndugu wote Bongo nini? Mwatekenya tekenya tumehela.
Mm.
Kia napotekenya watu hawana kitu. Kia napotekenya watu hawana kitu.
Mm.
Tunapoa. Tukae tutajua.
Sasa si uliacha milioni 4 au nayo ilikuwa ishapigika ile? Ile milioni 4 uliacha wale wa kuuza kiwanja ilikuwa ishapigika?
Sasa unajua mimi nilipoondoka kidogo ndugu zangu wengi walikuwa wafahamu.
Okay.
Kwa hiyo sikutaka kabisa nyumbani watu wote wajue, na mtu aliyomkabidhi hakujua kama mimi.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo sikutaka hata kumpigia simu yule mtu, tampa pressure. Si umeelewa?
Ah, ah.
Kwa hiyo nikamwacha sababu ni mtu mzima.
Mm.
Unaelewa bwana?
Mm.
Basi tukakaa siku ya kwanza pale, siku ya pili, siku ya tatu tunaanza kuchakaa. Tunalala mwanangu, tulikuwa tunalala tumekaa kama hivi mpaka asubuhi. Huwezi amini.
Pale pale stand.
Pale pale stand tumekaa pale, huwezi kuamini, tumekaa mpaka wiki imekata.
Sasa mmesurvive vipi kula na vitu kama hivyo yani?
Kwenye kula sasa pale kulikuwa kuna Watanzania ambao wanatoka South Africa.
Mm. Wanauli.
Wakisikia pale akituona tulivyo hapo na wamechakachaka, safari kule hapo waona kitu, wakawa wanatuungia randi 100.
Mm. Wanaungia. Ah.
Alafu unajua pale pale Harare pale hela ina thamani, yani dakika 0 tu kununua ugali tu hela imekata.
Ah, inaisha. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani hata kuchanga hela kutoka pale mpaka hapa, lakini inashindikana kutokana hela kitupa dakika 0 kununua ugali tu hela imeisha. Basi huwezi kuamini tumekaa pale wiki mbili.
Harare kwa mara nyingine, next stop wiki 2.
Wiki mbili zingine. Karibu ilikuwa nakimbilia mpaka wiki tatu. Sasa nikapata na kakangu mmoja alikuwa yupo Dubai.
Mm.
Kakangu yupo straight sana, ni mtu fulani kama mkali mkali.
Mm.
Bwana bwana ile lolote nalio mimi nampigia simu na itajulikana hapo hapo.
Mm. Mm.
Nikampa
Kwa ngoja kwanza. Kwa zile wiki 2 zote mnalala pale kituoni pale Harare.
pale pale kituoni, sababu katika kituo pale kuna kama sehemu hivi ya abiria ambao wanasafiri kesho wanakuwa wanapumzika mle ndani. Kwa siku anajichomeka pale pale, tunakaa mpaka walizo wakatuchoka pale.
Eh. Eh.
Hii kila siku tunaona muondoke hapa.
Mm.
Kesho ikifika tunawakamata, tunarudishwa kwenu. Na pale kuna Watanzania ambao wanafanya kazi zile basi za kutoka Bongo mpaka Harare.
Mm. Mm.
Wale wakatupa msaada huu mmoja.
Mmoja.
Sisi hapa hatuna uwezo wa kuwatoa hapa kuwapeleka Johannesburg. Ila tuna uwezo wa kuwatoa hapa kuwarudisha Bongo.
Kwa sababu gari ndipo zinapoelekea.
Kawa nyewe mnacheza hivi.
Yaani kishafika Harare, mrudi tena Bongo.
Turudi tena kule.
Eh?
Sio kweli.
Hey, yeah. Kutoka ughaibuni Plus. Kutoka ughaibuni Plus. Kutoka ughaibuni Plus. Mbele kwa mbele tunasonga kutoka ughaibuni, anga zetu. Kutoka ughaibuni Plus. Kutoka ughaibuni Plus.
Kutoka Ughaibuni Plus.
Kumulizia shida kaza kulalamika, sio blaza.
Mm.
Natuma.
Utakufa huko wewe.
1 2 3. Poa, nitatuma dola 100.
Eh.
Poa. Kweli Mungu sasa mani jioni akatuma. Kutuma hela, kuna jamaa ambaye tulomtumia huyo akazichukua zile hela akatukabidhisha kwa conductor mwingine ambaye mwenye gari kutoka pale Harare mpaka Johannesburg.
Mm.
Bwana, fungu lako hili hapa, sijui yeye akachukua gaji lake na akatia mfukoni.
Mm.
Safari madogo, chukueni mabegi yenu haya. Anzeni safari. Poa, tumeondoka pale mida alfajiri. Tumeenda, tumesimama hatujapata siti. Yaani kama bure.
Kutoka Harare kuja Johannesburg.
Kutoka pale mpaka Johannesburg hapo. Tufike.
Tumekwenda no, yani kwamba hatujapata siti. Kwa nini? Sababu wale jamaa sawa, hatuna passport. Kwa hiyo kutoka pale mpaka Beitbridge sisi tumesimama. Siti. Huwezi kwenda. Fika pale Beitbridge, yani kabla tujafika Beitbridge kama vile labda kama dakika 10 15 ndio tufike Beitbridge, gari ikapaki pembeni, alafu wakasema ambao hawana passport washuke chini.
Kutoka Ughaibuni Plus.
Ulikuwa unaingia wewe vile?
Sasa yule conductor akatuchukua pale kwa sababu hatuna passport. Alafu ile tamko lilikuwa limetoka kwa driver. Bwana, watu wasiokuwa na passport hapa tunaelekea kwenye kugonga. Wasiokuwa na passport washuke chini, hapo watafute njia zao wenyewe.
Ya chini.
Tutakutana mbele. Sasa yule konda alipotuchukua pale akatuambia ni madogo, hatukuwa wawili tu ambao hatuna passport, wengine watu wana passport.
Gari zima hilo.
Gari zima. Shukeni chini hapa. Nisubirini, naenda kuwagongesha hawa passport. Nitakuja kuwachukua.
Okay.
Hiyo alfajiri saa 11 gari ikatembea akatuacha pale. Naanza kuhesabia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mchana.
Eh bana.
Gari haijarudi, jua kali na njaa na kiu mpaka tumbo lishaka, yani kwamba lishasusa kula. Sasa tumekaa tuko na hapa tushaachwa.
Kwa hiyo wanangu, kwa nikuulize kwanza, maana tuongee haya, naamini kuna wengine watakuja kama nyinyi hivi. Nimeshindwa kuuliza ni pale chochote pale.
Kwa pale kwanza tuka lugha gongana, Kiingereza sio sana. Mwanangu alienda shule kidogo, kinapanda na kushuka. Sasa kwa sehemu ambayo tuliachwa sisi, watu walikuwa sio wengi wakutani.
Okay.
Ila kwa bet tunaona kama Wazuluzulu sio wa Zimbabwe wamekaa wamepaki gari lao, wanapiga zao story. Sasa kwa face wale tukawa tunaogopa kutokana na lugha.
Kwa hapo mlikuwa mjafika boda kumbe hapo mko nyuma kabla hamjaingia.
Tupo nyuma kama vile dakika 15 20 ndio mfike boda, alafu tumeachwa nyuma.
Eh bana.
Ushaona bwana? Sasa hapa tushaachwa kiu. Sasa mimi pale nishaanza kuchanganyikiwa sasa. Naambia mwanangu sikiza kabisa tutembee hapa mpaka Harare. Mwanangu anambia wewe chizi nini? Shapagawa. Misitu yote tulioivuka kwa nataka turudi tena. Naambia sasa tutafanya nini? Tushaachwa hapa. Sasa katika kujadiliana pale mwanangu akapata akili ya ziada, akaona wale Wazuluzulu wa Zimbabwe akawafuata.
Hey, yeah. Kutoka Ughaibuni Plus,